Nawasalimia watu wote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hii ni nafasi ya kuwatia moyo tena kwa sababu ya ugonjwa unaotokea korona, unaotishia uhai wa dunia kwa watu wote. Kama ulivyosikia, umesikia watu wengi duniani, hasa watu wa magharibi, wamesema kwamba ndani ya wiki 2 au wiki 3 zijazo kwamba Afrika au Tanzania na maeneo mengine itapigwa na korona kwa namna ambayo sio ya kawaida. Nataka nikujulishe na nikwambie maneno haya siyo kweli. Usiyaamini wala usiyafanye sehemu ya amani yako. Yakatae katika jina la Yesu Kristo. Mabaya hayatatupata sisi wala town haitakaribia hemani mwetu. Tunapomwamini Mungu tunatofautishwa kabisa na watu wengine wote duniani wasiomwamini Mungu kwa namna yoyote hiyo. Mfano, nikupe mfano. Rwanda wamefunga mikusanyiko, wamefunga makanisa. Hakuna mtu wa kwenda kanisani wala hakuna mtu wa kuabudu. Lakini cha kushangaza sana, wana kesi 84 za watu wenye korona. Kenya na kwenyewe wamefunga makanisa, hakuna mtu anayeabudu. Lakini cha kushangaza kabisa, Kenya kule wana kesi 110 na watu waliokufa watatu na hawajarecover mtu hata mmoja. Lakini sisi ambao kwa neema ya Mungu, Mungu ameturuhusu, tunakwenda kanisani na tunaendelea na shughuli zetu za kawaida, tuna kesi 20 na tuna mtu mmoja ambaye amefariki tena akiwa na magonjwa mengine, si korona peke yake. Nataka kuwatia moyo watu wote, ujue kwamba Mungu anawapigania watu wake wakiamua kumtafuta uso na kuomba. Mfano, kwenye Agano la Kale, kwenye kitabu cha Esther, Wayahudi walishambuliwa wakapewa baada ya siku chache wataangamia na kufutwa katika uso wa nchi. Lakini wakaamua kufunga na kuomba siku 3. Mungu akaingilia kati baada ya maombi ya kufunga na kuomba, akaahirisha maangamizi yaliyokuwa yawapate baada ya siku 40. Lakini pia haitoshi, kipindi kile kwenye kitabu cha historia, wakati mfalme Ahasuero anatawala kuanzia India mpaka Afrika, ilikuwa panaitwa Shushani Ngomeni. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Haman, akafanya mpango wa kuwaua Wayahudi wote. Wayahudi wakafunga na kuomba muda wa siku 3. Mauaji yale yakaahirishwa na wakaishi kwa amani na wakatawala. Na kwa sababu hiyo mimi natangaza maombi ya kufunga na kuomba nchi nzima, kila mtu kwa dini yake na kwa namna yake, ili mradi tu unamwomba Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Tutakuwa na maombi ya kufunga na kuomba taifa lote la Tanzania kuanzia tarehe 13 mwezi huu wa 4 mpaka tarehe 19, muda wa siku 7. Tutamlilia Mungu. Kila mtu ataomba kwenye kanisa lake, kwa namna yake, kwa shughuli yake, kwa imani yake, ili mradi unamwomba Mungu aliyeumba mbingu na nchi katika jina la Yesu Kristo. Useme hayo na utaona wokovu wa ajabu. Usidharau haya mambo. Usiseme mimi sina uhalali wa kukuomba uombe. Ninamwomba mtu kama mmoja mmoja kwenye dhehebu lako na kwa wakati wako. Kila anayesikia sauti hii tarehe 13 mpaka tarehe 19 itakuwa ni siku ya kufunga na kuomba. Utakunywa maji tu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ikifika jioni saa 1 utafungua na kuendelea kula chakula. Kwa hiyo kwa siku 7 kila mtu atafunga kuanzia asubuhi akinywa maji tu mpaka jioni saa 1. Na kujulisha haya mimi tu, wiki iliyopita nimemaliza maombi ya kufunga na kuomba kwa ajili ya hii korona masaa 72 nikinywa maji peke yake. Na Mungu ameahidi mabaya hayatalipata taifa la Tanzania wala town haitakaribia kwetu. Na watia moyo watu wote, usiogope, mshike Mungu wa wokovu wetu. Tutakuwa taifa la tofauti kabisa na wengine wote. Mungu wetu ni mkuu, tena ni mkuu sana. Mabaya hayatakupata wewe ikiwa utayafuata hayo ninayosema. Mimi Askofu Gwajima, rafiki yako na ndugu yako katika imani. Ubarikiwe sana. Tarehe 13 mpaka 19, nchi nzima tunywe maji tu mchana na usiku tutakula chakula na Mungu atatuletea wokovu. Ikiwa utafunga na kuomba kwa uaminifu kama nilivyokuambia kwamba tarehe 13 mpaka tarehe 19 ukawa mwaminifu, kwa hakika yake yale mambo waliyosema kwamba tutapigwa ndani ya wiki 2 au wiki 3 hapa Tanzania na Afrika nzima hayatatokea. Kama Mungu aishivyo, hautaona tumepigwa sawasawa na maneno waliyosema, na hapo ndipo watajua tunaye Mungu na Mungu wetu anatawala mbingu na nchi. Watu wote wawe na amani na wasiwe na uoga. Usiogope.
Mungu yuko pamoja na sisi kama taifa la Tanzania. Amen. Asante sana, uwe na ushindi wa Bwana Yesu. Amen and amen.